Wacha wasalimie.
Vandu va Vihiga mirembe, mirembe kandi. Mi nataka kuambia hivi watu wa Vihiga, tulipatia rais 39%, lakini Mheshimiwa Rais na Musalia wakatukumbuka. Nimesikia wengine wakisema shares. Nataka mnisikie vizuri watu wa Vihiga. Ile madharau ambayo huyu kijana wetu anaonyesha kwa sababu ya shares, nataka kuambia president akiwa hapa, 2027 tutapiga 70%, madharau itaisha. Watu wa Vihiga oye! Vijana oye! Jambo la pili nataka kusema ya kwamba nataka mtulie mnisikilize. Unajua mimi kwa ile muda kidogo rais aliniteua kama waziri, alafu Raila akaenda kotini. Nimejifunza mambo mengi sana, na kama kiongozi wa Vihiga Mheshimiwa Musalia amenipa mkono. Nataka msikie niwatangazie, kiongozi yoyote ambaye atadharau Musalia Mudavadi hapa Vihiga hautakanyaga. Musalia oye! Musalia oye! Jambo la mwisho, nataka mnisikie vizuri watu wa Vihiga. Unajua rais tulimpatia kura, si ndio? Hii maneno rais mnashinda mkilialia, mtuambie hiyo mkuki ambayo ulishika sio ya kulala na mwanamke. Kama mtu anakusumbua finya yeye, na kama umeshindwa utuambie. Jambo la mwisho, watu wa Vihiga, nataka msikie vizuri sana. Nataka muangalie huyu kijana, watu wote angalieni huyu Musalia oye! Musalia oye! Musalia oye! Nikimalizia, sikieni, wacha nifunge nikisema hivi: kama wewe ni mwanaume na umetosha, hata kama tuna shares ndogo tumekubali, na unaona Musalia kila saa mnasema ni muoga, patia yeye bibi yako kwa 6 minutes na unipatie majibu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.